Ahmed Ally pia.
Tusikie pia kutoka kwa Ahmed Ally kabla ya kurejea kwa mwalimu pia wa Singida Thabo Seno.
Sisi Singida tunamfunga ili kumkumbusha yeye ni nani dhidi ya Simba. Singida ni katimu kachanga mno, ni katimu kajuzi, yaani ingekuwa ni olevo, Singida yuko form 2 kwa sababu ana miaka miwili tangu ameanzishwa, yaani bado ni timu ndogo mno, lakini ina wachezaji quality sana, na hicho ndicho ambacho kinawafanya Singida kuwa timu kubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu ina wachezaji ambao ni Champions League material, ina wachezaji ambao ni CAF Confederation material, ina wachezaji ambao wameshachukua ubingwa katika nchi mbalimbali, ina wachezaji very matured, na ndio maana mechi dhidi ya wao daima inakuanga ngumu kweli kweli. Lakini yote kwa yote, kurukaruka kwa bisi ndio kuiva kwake. Tumemgonga goli mbili safi kabisa. Tulimfunga Tanga hajakoma, tukamfata kwao tukamfunga hajakoma, amekuja Zanzibar tumempelekea moto, nadhani atakuwa amekoma hivi sasa. Tunamsubiri kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao, na hiki ndicho ambacho tunapaswa kufanya sisi kama Simba Sports Club, kumfunga kila mtu anayekutana na sisi ili kuwakumbusha watu kwamba we are Simba Sports Club.
Haya. Hakika. Mtu anayekuja na kilimilimi unamkata kilimilimi.
Kabisa.
Kwamba amemfunga kila mahali hajakoma, lakini kwa sasa anahisi
Kabisa. Itakuwa amekoma.
Anasema ulimpiga Tanga, wamempiga sijui wapi. Kawafuata tena Zanzibar, Singida.
Da, wamepelekewa moto tena.
Kupelekewa moto. Hoi taabani. Dhaifu hali.
Dhofu hali.
Maututi.
Bwana. Wao Singida vichwa chini yani.
Vitu.
Sports Arena.